Nifuate nyayo zake, nifuate nyayo zake, nifuate nyayo zake, nifuate Yesu njia yote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Leo tumeguswa na kuweza kusikia kwamba tuweze kuongelea pointi hizi ambazo tumekwenda kutamani leo tuweze kuziongelea eko kwa kuzichangia na wapendwa ambao mnaotufuatilia wakati tunapozungumza mahusia ya Mungu kwenye kundi hili. Basi leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo yamo katika vipengele. Vipengele hivi vitakuwa kama vile viwili aidha vitatu. Basi kwa haraka tutakwenda kusoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 27 au 27. Tusikie neno la Mungu linazungumza namna gani. Neno la Mungu linazungumza likisema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Mungu atubariki sana kwa hili neno. Neno ambalo tumekwenda kulisoma limetuzungumzia namna ya uumbaji wa Mungu. Neno hili linatuonyesha namna Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mfano wa Mungu tuliumbwa. Kwa mfano wa Mungu tulipoumbwa, Mungu anasema ya kwamba kwa neno hili ya kwamba alimuumba mtu kwa mfano wake Mungu mwenyewe. Na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana tubariki sana. Ukishuka hapo chini utasikia namna panazungumzwa, ndipo akawapatia sasa fursa ambazo watakwenda kuzisimamia au mipangilio ambayo watakwenda kuiendea, kubarikiwa na mambo kadha wa kadha, kuongezeka katika ulimwengu, kuzaana. Lakini leo tutaongelea kwa ajili ya hili jambo la uumbaji. Neno limetuonyesha kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Hapa inaendelea kuzungumza ya kwamba akamuumba huyo mtu mume na mtu mke, na Mungu akawaumba, sio tena akamuumba, akawaumba, ati kwamba Mungu aliwaumba. Yaani baada ya Mungu kuumba, neno la Mungu linasema tusiongeze wala tusipunguze. Ya kwamba baada ya Mungu kuumba alionyesha kwamba ameumba mtu mke na mtu mme. Katika hayo tutakwenda kuangalia maneno haya ambayo yamekwenda kutuagiza namna ya mafunzo ya ndoa kupitia mke na mme. Namna Mungu alionekana kuumba ni hali ambayo iko kwa viwango vya juu, ambayo mwanadamu ukiyasoma bila kuongozwa na Roho Mtakatifu yanaweza kutatiza, lakini Roho wa Mungu akitufunulia, maana yeye ndiye mjuzi wa haya maneno, analeta upambanuzi na utafsiri ambao uko kinyume na taratibu za wanadamu na taratibu na akili za kibinadamu au mishikamano ya madini. Hapa Mungu anaonyesha kwamba kaumba mtu mme na mtu mke. Lakini sasa ambayo tutagusia zaidi, ambayo nimejisikia kwamba tuzungumuze kuhusu hili ambalo linakuwa kama vile ni mojawapo wa janga katika maisha yetu ya kila siku au maisha ya wanandoa au maisha, maana kanisa linatokana na nyumbani. Yaani kanisa lisipojengwa kuanzia nyumbani, hilo litakuwa kama vile halijasimama imara. Lakini nyumbani kukiwa salama, kwenye jamii, kwenye ndoa kukiwa amani, hapo na kanisa linapata amani. Maana kanisa linaanzia nyumbani, mahali tunakaa, kwa familia, au linaanzia kwenye ndoa. Ndoa zikiharibika, mara moja tunaona mavunjiko ya kanisa. Familia zikipata tatizo au ndoa ikifilisika, kanisa linapata mapengo makubwa au linapata ni kama vile ajali. Basi hilo ndilo neno ambalo litakwenda kufungua hiki kipindi chetu ili tuweze kuendelea kwa vingine vipengele. Wakati fulani hivi niliweza kusikia maneno haya yakibubujika ndani yangu kwamba nisimulie na taifa la Mungu. Leo ndiyo nimepata muda wa kuweza kuyaweka kwenye tangazo au kuweza kuyabashiri kama vile nilivyosikia msukumo na mwelekezo wakati fulani hivi. Kaona hii nisije nikabaki na deni, lakini acha niliseme, ingawa pamepita masiku kama vile machache. Ndio maana nimeona vema tuongelee kwa haya mambo ambayo na mimi nilikuwa sijiwazi kama yanaweza kupitia kwangu, sababu mimi siyo mwalimu wala lakini kwa sababu Mungu ameona vema tuyasimulie. Hakuna kitu cha kusema cha kuleta ripoti kwamba sienezi mapashwa, lakini kila mtu alipewa na Mungu kwamba aweze kuitangaza habari njema ambayo iletayo wokovu kwa watu wote. Maana Bwana ametufanya kuwa wanafunzi wake. Kasema, hubirini kwa kila kiumbe, na yeyote atakayeamini na abatizwe. Hakutuwekea mipaka kwamba hauwezi. Na ndio maana na mimi nilijisikia wakati nimelisikia hili neno, nikasikia kama vile ni ngeni kwangu, nikasikia kama vile ndani yangu kabisa kama vile linanitisha, lakini nimeomba Mungu na nikaona acha niyasimulie kama vile Roho atakavyoniongoza ili yaweze kuleta msaada. Maana sisi ni kuongea tu, lakini mtendaji ni Mungu mwenyewe. Basi nikaambiwa haya mambo ambayo yanahusikana na vijana. Ati kwamba vijana tunaonekana kwamba tunapoenda katika hali za kuunganishwa katika ndoa, eti hichi ndicho chanzo ambacho kinakwenda kuharibu kanisa la Mungu. Ya kwamba watu wa vijana wanapokuwa kwenye harusi wanakwenda kuambiwa maneno ya Mungu kwamba mume ampende mkewe kama vile Kristo naye alijitoa kwa kanisa, alilipenda kanisa akajitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Mke amtii mumewe kama vile Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Ati lakini haya mambo tunayazungumuza kwa vinywa tu, ati kwamba haya ndiyo yanaleta vurugu au matatizo kanisani mwa Mungu.
Hakika wakati nilisikia haya mambo nilisikia kama vile yananihofisha, lakini kwa msaada wa Mungu tutashinda na kwa neema ya Mungu tutaokolewa. Ati kwamba kanisa ikiwa kama linaelekea pabaya ni kwa sababu ya ndoa. Ndoa ikienenda vibaya, kanisa linapata tatizo. Ndoa ikijengwa salama, kwa amani, kwa uaminifu, kanisa litaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ati lakini angalia mahali tunapokosea. Ndipo nikasikia sasa naambiwa hapa ya kwamba wa vijana wanapounganishwa kanisani wanaelezewa maneno kama haya nilishayazungumza kwa mwelekezo wa Biblia, kwamba mume ampende mkewe na mke amtii mumewe. Eti lakini tunapofika manyumbani, tunapoingia sasa kwa ujenzi, tunapoingia kwa mafamilia, hata liwe familia la Kikristo, hata iwe familia ya wapagani. Mfano kwanza tukamate la Kikristo, familia ya Kikristo, maana tuachane kwanza na wapagani, maana wao ni ingelikuwa ni vema watuigie eko sisi wana wa Mungu ambao tuko wa Kristo, lakini cha ajabu hatuwazalii matunda yaliyo mazuri. Eti kwamba tunapounganishwa kanisani, vijana, mke na mume wanaunganishwa kabisa na kuambiwa maneno ambayo Biblia inazungumuza, lakini wanapofika majumbani kwao kauli linageuzwa. Kauli linageuzwa namna gani? Linageuzwa sasa la kimila. Tunakwenda katika mapokeo ya kimila, na haya mapokezi ya kimila ndiyo yanaharibu taifa la Mungu. Wana wa Mungu, nilisikia ni mshangao mkubwa ndani yangu. Eti angalia namna kanisa linateseka, lakini usiku na mchana tunasoma neno la Mungu, makanisani tunasomewa maneno ya Mungu wakati wa kubarikia ndoa, lakini angalia mahali muovu ameingilia na kuzamia na kuiba wana wa Mungu fikra au hekima na busara. Eti sisi wana wa nuru ndio tulipaswa kuwa na jitihada ya kupigania neno la Mungu lisitukanwe. Sisi ndio tulidhaminiwa kuwa na wenye akili, lakini angalia tunashindwa na wana wa giza. Mungu atuhurumie sana. Eti tunapoingia majumbani kwetu tunaanza sasa kutembelea asilia ya mila, lakini huku kanisani wamepretend kwa maneno ya Mungu wameyasoma, lakini huku majumbani tunaanza kuendea neno ambalo nimesikia. La kwanza unaanza kuambia mwanamke kwamba ndio gisi zinavyojengewa nyumba, wewe ni wa kuvumilia mwanamume. Lakini kanisani hawakuambiwa hivyo, waliambiwa wabembelezane, mume ambembeleze mke na mke ambembeleze mume. Katika kujenga ni kuvumiliana, lakini huku wanamtwisha mmoja kwamba wewe mama ndiye unapaswa kuwa mvumilivu kwa mume wako, wewe ndiye unapaswa kumvumilia mume wako. Unasikia ule mtu alishabebeshwa ambavyo hakuvisikia kanisani, vinakuja kinyume na ambavyo neno la Mungu limesoma. Eti hapa ndipo tulianza kunyang'anyiwa mambo ambayo yangelijenga kanisa. Neno la pili nikasikia naambiwa eti ya kwamba cha ajabu tunapoibiwa zamu ni hapa tena. Nikasikia naambiwa hivi, angalia namna tunavyoshiriki mambo, tunashirikisha hali ya upuuzi katika foyer kwa mwanzo mwanzo wa ujenzi, lakini huku tunapuuzia tu, tunaona ni kawaida. Eti ni lazima tuwe tunachukua wa vijana wetu, kama ni kijana mvulana na msichana wanataka kuunganishwa kwa ndoa, inabidi huyo kijana mwanamme apewe mashauri namna atakuja kuishi na huyu mwanamke na huyu mke wake. Mwanamke naye apewe mashauri namna atakavyo kuja kuishi na huyu mwanamme wake. Lakini tunazingatia zaidi kumshauri zaidi mwanamke kana kwamba mwanamme amekuwa mtakatifu, na kumbe sivyo.
Sasa tunaegamia kwa ngambo moja ya upande wa mwanamke, ndiye anapewa mashauri, utamlea hivi, utamtunza hivi, utamshika hivi, utamheshimu. Lakini hiyo nyimbo hatuiimbi vile vile kwa mwanaume. Ati hapo ndipo changamoto zinaanzia, hapa ndipo tuliweza kupoteza. Sasa nikaambiwa tuanze kuchukua hatua ya kuweza kuwashauri wote wawili, maana wote wawili waliumbwa kwa sura ya Mungu na walipewa madaraka ya kutawala. Ndivyo tulisoma hapa mwanzo, ukishuka huku kwa 28 na kushuka. Wote hawa wawili walipewa kutawala, watawale samaki wa baharini, watawale wanyama na vinginevyo. Lakini sasa tunamuinua ule mwanaume njo anaitwa mtawala, na kumbe hapa tusijue kwamba tumekwisha kuchanganya mambo, tumeibiwa damu fasi fulani. Jamani, mimi sio mwalimu wa ndoa, lakini kwa sababu Mungu amependezwa anipatie neno hili au sije hili hii, atajua namna ya kudili na watu wake. Mimi nitazungumza kama vile nilivyoambiwa. Mungu atajua namna atakavyozungumza sasa kwa wingi na watu wake na mioyo ambayo itasikia maneno haya. Eti kwamba tuwe tunachukua hizi taratibu, mme ashauriwe, mke aonyeshwe, ashauriwe, wote wawili washauriwe, wapewe mafundisho. Sio mafundisho kwa mke zaidi, lakini wote wapewe mafundisho, kwa sababu wote ni wanadamu, wote wamepewa utawala, wote wameumbwa kwa sura ya Mungu. Hakuna cha kubakiza huyu nyuma, hakuna cha kufanya. Na hapo ndipo shetani sasa analetea ujanja. Oh, Mungu atusaidie sana. Alafu eti hao wa vijana wao wanapewa mafundisho ya kutosha kwa pande zote mbili. Zaidi hilo ndilo nimesikia nasisitizwa kwamba niseme na watu wa Mungu ya kwamba tusibebeshe mzigo kwa mtu mmoja na huku watakwenda kuishi ni watu wawili. Alafu ikiwa kama tumewaanzisha na maneno ya Mungu kanisani, tuendeleshe na hayo maneno ya Mungu kuyasema kwa ukweli, bila kuficha, bila kupita pembeni. Eti haya ya kuficha na kupita pembeni na kunja kunja na kuficha ngambo moja tunaibonyeza, hapa ndipo shetani yuko anapatia sana tundu kubwa, ili kwamba aje kuharibu zile ndoa ambazo zimefungiwa kanisani kisha zinabomoka. Lakini tukiziba hizi tundu itakuwa kama vile ni mshale mkubwa tunampiga adui ambaye haiko anapenda nyumba zijengwe kwa amani na kwa furaha, bali zijengwe kwa uvumilivu, kwa mtu mmoja avumilie, na sio kauli la Mungu hilo kwamba uje sasa ndoa iwe kama vile ni mzigo kwako. Watu waifurahie ndoa. Lakini leo imekuwa kama vile yani ni kuenda tu umekwisha kuvaa yani silaha, we mwanamke kama vile unaenda kufanya kuomba, mwanaume anaingia tu kwa ndoa anajua tu mimi ni kingi, ni mfalme. Sisi sote tuna mfalme mmoja ambaye ni Bwana Yesu Kristo aliyetufia Golgotha. Lakini shetani naye akileta sasa hii ma 50-50, ndipo sasa tunaanza kulalamika. Kumbe tusijue kuna mahali tumekwenda wrong, kuna mahali tumekosea. Ndiyo maana sasa hizo ma 50 ambazo wa mataifa wanaleta watu wa dunia, ndio sasa tunaanza kulalamika. Hey, nini? Inakuwa ma 50, inakuwa ma 50-50, inakuwa hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Lakini tungejua kuchunga mstari huu wa kwanza pale watu wanapoombewa, wanapewa maneno matakatifu ya Mungu, hapo ndipo tungeendeleza na hii ndoa ikajengwa vizuri, na hao wa ma 50-50 hawangepata nafasi kubwa katika hii ndoa kuibomoa, na wala hakuna ambaye angelalamika na kuonekana kwamba mimi ndiye wameponda, huyu ndiye wamemuinua. Lakini kinacholeta sasa haya marumbano au haya maanguko ya ndoa ni kwa sababu tumesomewa kanisani, shetani akaingiza kaujanja fulani ambako tutakasoma. Anaingiza Ujanja eti hapa sasa kwa hili jamaa umekuja ndani, sisi tunakuaga tunajishika hivi na ni Wakristo. Unakutana mambo yanaanza kuingia ingia ndani kwa ndani, mambo yani wanaanza kuingiza chini kwa chini, usikubali mwanamke akuikalie, usikubali bla bla bla, mambo kama hayo, usikubali. Kwa nini kanisani hamkuyaongea? Kwa nini wakati wangali wachumba hamkuyaongea? Lakini kwa sababu wameanza maisha, maneno yanaanza sasa kutokea. Shetani naye anaingiza nini? Daimoni zake, kwa sababu mumemuita. Mumemuita, mumeona kwamba mlio yasema ya Biblia yameishia kanisani. Nyumbani sasa hawako tena Wakristo, wameingia kwa maisha sasa mengine mengine. Or tunapaswa kuwa Wakristo ndani ya kanisa na ndani ya nyumba na mahala popote tuendapo. Lakini tunaonekana kwamba ya kanisani tuyaachie kanisani, huku nyumbani tunaendea mila za dini au mila za kabila. Acha tusome neno ambalo litatuonyesha vizuri. Tuangalie neno katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Mathayo 15:1 hadi 4 inasema hivi: ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono wala walapo chakula. 3. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? 4. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Tutakwenda kuangalia neno hili ambalo Mafarisayo waliweza kulisema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa Mafarisayo hawakuishia hapo, mpaka na leo wapo. Hili neno ukiangalia namna walivyomwambia Yesu, walimuonyesha matokeo ya nini? Mapokeo ya wazee wao. Na haya mapokeo ndiyo yanakwenda kusababisha ndoa nyingi kufilisika, kanisa la Mungu kufilisika, kwa sababu ya haya mapokeo ambayo yamekwenda kuletwa na watu. Lakini hapa ukiangalia kumstari wa 3, akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Amen. Tunaweza kumalizia kwa hiyo 3 tu, tusifike hata kuya 4, wala kama tutafika kuya 4 ni sawa. Huyu Mathayo ametuambia namna Wafarisayo waliweza kumjibu Yesu. Bwana tuhurumie sana. Haya mapokeo ambayo ni ya wazee, ambayo ni ya wanadamu, ndiyo yanakwenda kutatiza zaidi kanisa la Mungu kuliko tuendee hili neno ambalo Yesu aliwaambia Mafarisayo ya kwamba mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Mbona tunaihalifu amri ya matokeo ya Mungu, wana wa Mungu, kwa ajili ya amri ya wanadamu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kweli. Kwa sababu niliposikia haya maneno nilisikia moyo wangu naumia. Nasema Mungu utusaidie. Kazi ni nyingi, kazi ni ngumu kwa watu wako.
Lakini Mungu atusaidie ili kwamba mahali hatukurekebisha tuweze kuparekebisha, tupatengeneze vizuri, ili Bwana asitugairi, kwa sababu alisema hata nukta haitapita kuliko maneno yake yapite. Omwe mbingu na nchi zikunjwa kama karatasi. Aseme mbingu zitapita, nchi zitapita, lakini neno lake litadumu milele. Bwana tuhurumie sana. Hawa ni watu ambao walijua sheria za dini. Hawa ni watu ambao walijua mambo ya kanisa namna yanavyoshikiliwa, lakini angalia, walikwenda kwa mambo ya ubishi, wakabishana na Yesu mwenyewe ambaye Yesu ni Mungu. Aseme wanafunzi wanahalifu mapokeo ya wazee, yaani wanaharibisha wanaharibisha doktrine yao, doktrine ya kanisa. Wanaharibu kabisa. Ndivyo tunavyokutanana na machangamoto za mingi kwa ulimwengu huu. Kuliko ufate doktrine ya Biblia, tunaambiwa tufatane na doktrine ya wanadamu. Na hapo ndipo shetani naye anatega mitego. Nilete mfano kidogo. Kuna baba mmoja aliweza kutoa ushuhuda, akasema ya kwamba kweli haya madoktrine ya kanisa yanakwenda kutulemea sisi watumishi wa moja ambao tuko chini. Huyo baba akasema kwa ushuhuda wake, akasema yeye ni mchungaji, lakini kuna mambo ambayo anaona yanatendeka kwa kanisa, anasikia kama vile ni doktrine ya kanisa, lakini yeye hata ibadili kwa sababu wakubwa ndio wameipangilia. Akasema lakini iko inachafua kanisa la Mungu, na huku watu wanazingatia njoo mila ya kanisa ya dini, na ni Wapentekoste hao. Akasema hii ya kuwa mnasema kwamba mtu ameshaoana na mumewe wala na mkewe, lakini kwa sababu kama walirendezana au hawakubarikiwa kanisani, bo wakikorogana wako uhuru kuachana na kwenda kuoa wala kuolewa fasi nyingine. Lakini kama walibarikiwa kanisani wamefungwa kabisa kwa sababu waliweza kubarikiwa kanisani. Sasa mtu akisha kuzaa watoto 10, 12, 13, wala watoto 3 wala 2 wala umoja, unakutana ile vurugu inaingia kanisani. Oh, alikuwa hakubarikiwa, lakini alikuwa kanisani hakubarikiwa, anaenda kuolewa na mwingine wala anaenda kuoa mwingine. Huyo baba akasema kabisa hii ni vurugo, ni kavuyo kabisa yenyewe iko inaonekana mkanisa la Mungu. Ni desordre kubwa ambayo iko inaonekana mkazi ya Mungu. Lakini sasa wale wakubwa wanaowasimamia, kwa sababu waliipangilia kwamba ndiyo doktrine ya kanisa, lakini wangesaidia kabisa wasahihishe hili neno nalo. Nikasema oh, kumbe sasa hapa kuna mambo ambayo yako yanafanyika kanisani ni wameshikilia maagizo ya wanadamu. Sasa kumbe hawashikilii nini hili ambalo neno Yesu alisema, aseme akawajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Wanaitambuka amri ya Mungu. Hawaitii amri ya Mungu, lakini wanaitii amri ya mapokeo wazee wao. Unasikia changamoto hizo zinakuja kwa kazi za Mungu. Mungu atusaidie sana wana wa Mungu. Mfano mwingine ambayo ninaweza kuuleta, ambao na mimi niliweza kuishi kwa ajili ya kuleta kama vile msaada kidogo kwa ajili ya haya maneno. Hiyo iliweza kufanyika kabisa, na ninashuhudia ya kwamba hii ni mfano halisi, ilifanyika ni kweli kwa kanisa la CEPAC au la Pentecost nyumbani Afrika. Nikiwa binti niliweza kuona jambo hili nikalifananisha na hii ambayo nimesikia kwa ushuhuda. Huyu baba ambaye ni mchungaji alikuwa akiomba kwamba wachungaji wawasaidie wabadilishe basi hizo kauli. Kuna kauli ambazo wazee wanaziunda, tunatembelea kama vile ni ndivyo neno la Mungu, kumbe haliko neno la Mungu. Lakini Mungu atusaidie tusiwe tunaficha ukweli wa neno la Mungu na kuendea ukweli wa watu. Maana huu ndio uko unaonekana kufilisi kanisa.
Hii ndiyo iko na inagandamiza upande umoja. Hii ndiyo iko nagandamiza watu wa Mungu kutokuendelea, kutokuzaa matunda. Angalia kama hizi doktrine zetu, yani hujaombewa, hujakuwa na ruhusa ya kwenda uhubirie neno la Mungu. Ndivyo tulivyolelewa, lakini sio vizuri. Lakini angalia hao wenzetu ambao wanajiita washahidi wa Jehova, na mtoto anafunzwa kwenda kwa nyumba ya mtu. Angalia sisi tangu tulizaliwa tunakomaa, tuko kanisani, lakini kuonekana kwamba tunaweza kwenda kuhubiria watu wengine mitaani, hatukufunzwa. Tulifunzwa ni kwenda kanisani na kurudi na kukaa. Sasa utaopolea, unaweza kurowea samaki kwenye sahani, uende hata katika bahari, uende baharini uweze kuroa samaki, sio mule mkanisa tu. Hata nje unaweza kwenda, hata mitaani unaweza kubashiri neno la Mungu, lakini ni mpaka upewe kikaratasi au mautaratibu mbalimbali. Siko nagusia kwa hilo zaidi, lakini niko nagusia kwa ajili ya haya ambayo nimeweza kupewa, ili kwamba tuzungumuze, tusiibiwe zamu sisi wana wa Mungu, tusishindwe na watu wa giza. Watu wa giza wanapiganisha kuangusha kanisa, kuangusha watakatifu, wanapiganisha kwa kila kona. Muwangaji anawanga usiku mzima, na huku anapata malipo ya fimbo. Anawanga mwaka mzima, anafundishwa namna ya kuangusha Wakristo. Lakini sisi tunabaki ya tu kanisani, lakini hatuna ile nani ya kujua kwamba unaweza ukamhubiria mtu akaokoka ukamleta kwa Yesu. Huwezi kubatiza mtu bila kupewa sheria wala kupewa taratibu. Huwezi yani Mungu atusaidie tu, hatuna vya kujitetea, ni kushindwa kwetu tu, lakini Mungu atuhurumie sote, na wazee na sisi wafuasi. Mungu atusaidie, atusamehe. Huu mfano ambao nilitaka kuleta ulio halisi kwa ajili ya haya mapokeo ya wazee ambao Biblia imesema, sio mimi nimeusema. Niliweza kufata wakati moja tukiwa wasichana, kuna mtu ambaye mwenye cheo chake kanisani kabisa. Nilikuwa nishakuwa msichana wa kuonekana, wa kuona vinavyotendeka, sikukuwa mtoto mdogo kwa hiyo wakati, hapana. Sasa nikashangaa, nikajiwaza, sasa Biblia inageukaga mwezi fulani au mwaka fulani au vipi? Lakini kwa sababu huna ruhusa ya kusema, ni kukapua kapua tu na kunyamaza kwenye roho yako. Alafu hicho kipindi kikapita, huyo mwenye cheo chake ambaye alikuwa katika hilo kanisa akawa amefanya harusi. Alipofanya harusi kabisa, bibi harusi wake wakampamba, wakampodoa. Basi harusi kapita vizuri kabisa, watu wakafurahia, wakasherehekea kama ilivyo kawaida ya harusi, tunasherehekea, tunafurahia. Hakuna mambo ya kuwa na jalousie kwa harusi ya mwingine, wote tukafurahia. Lakini baadaye alipomaliza harusi, pakapita kama vile ni wiki ngapi, tangazo likapitishwa kanisani ya kwamba tangu leo hakuna mtu wa kuweka kigudi au produit kwa bibi harusi, ya kwamba mwenye atafanya harusi kwa hizi siku tutakuwa tuna mcheki au kumchunguza kichwani, kama aliweka nywele nyingi au aliregeza nywele wala aliswanye nywele zake kwa kuzipendezesha, atanyolewa. Huyo bibi harusi atanyolewa. Asipokubali kunyolewa, hatabarikiwa kwa mariaje yake, kwa hiyo ndoa yake kabisa. Hili ninalishuhudia, lilifanyika kwa kanisa ambalo nilikuwa nikilishiriki. Sileti magomvi, lakini ninakwenda kushuhudia kama vile hili neno linasema na kufuatana na namna huyu mchungaji ameweza kusema kwamba kuna doktrine za kanisa ambazo ziko zinaonekana kutembea na mila kuliko kutembea na neno la Mungu. Alafu hilo kabisa likafanyika kwa macho yangu, kwa masikio yangu, niliishi hayo maneno kabisa, na mimi niliweza kuyaona kwa kanisa.
Alafu wakasema kwamba bibi harusi akikuwa na nywele za kuweka dawa, ameziregeza au ameweka kigudi, sababu hauwezi kuweka kigudi bila kuregeza nywele na produit. Kwa sababu hiyo, huyo atakwenda kunyolewa. Huyo bibi harusi atanyolewa, na asipokubali kunyolewa, harusi yake haitakubali kubarikiwa, haitakubaliwa kubarikiwa kanisani, watarudi nyumbani kwao hivyo hivyo. Sasa yeye mke wake amewekesha produit, akawekesha kigudi, yaani mambo yakapita vizuri, lakini nyuma yake mkataba ukakuja kwamba hairuhusiwi, ni marufuku kufanya kitu kama hicho. Sasa hapa ukiwaza, je, hiyo siku wakati huyo mwenye cheo alifanya hiyo harusi, Biblia ilikuwa inaruhusu baada ya yeye kufanya hayo nani hiyo harusi, Biblia ikageuka? Je, Mungu anabadilika? Je, si yeye yule jana leo na hata milele? Hiyo ikaonekana ni doktrine ya kanisa. Sasa ni vigumu kumconvince mtu mwingine akikuuliza kwa nini hili limefanyika hivi, kwa nini sasa limekuja hivi. Huwezi kupata jibu kama vile Mkristo la kuweza kumconvince wala kuweza kumuridhisha. Itabidi sasa kama unataka kutetea kanisa lako wala dini, itabidi uanze kudanganya. Na ndio unakutana watu wanaanza kuingia kwa uongo ambao tumepachikwa, wala unaanza kutetea kwa sababu ufunike aibu ya kanisa. Na kumbe huku kweli wale watu ambao wanauliza walikuwa radhi kuuliza kwa sababu yameonekana kama vile ni michezo fulani ambayo inachezewa kwa kazi za Mungu. Basi hiyo kitu ilipitika, lakini hauwezi kuuliza, je, Biblia imegeuka apre ya mariage yako? Nani Biblia imegeuka? Hauna nafasi ya kuuliza, ni kujikausha kausha tu hivyo, unakausha unanyamaza. Na nikawazia kwamba wakati walipotangaza ya kwamba labda wanaweza kuangalia namna watasaidia wale ambao walikuwa nao kwenye mstari wa kwenda kuunganishwa kwa ndoa. Lakini ilifika kabisa wakati mwingine alienda kutafuta sasa audience ya kuweza kubarikiwa kwenye ile kanisa, juu alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwimbaji wetu. Alipoenda kabisa kanisa mkuu wa kanisa alimwambia, ikiwa kama mke wako aliregeza nywele, hatuwezi kumubarikia kwa sababu tulishakataza sasa hiyo, na tutatuma mtu akuje kumwangalia kwa kichwa mbele ya kufanya harusi. Tutatuma mtu akuje kumchunguza kichwani, ikiwa atakuta ameweka dawa kichwani, hatutaibarikia hiyo mariage. Labda mkate hizo nywele. Sasa sijui hapo unaona hayo yote ni nani? Ni njama tu za giza ambazo ziko zinaingia kanisani. Ndio maana Yesu naye akawauliza, sasa ikiwa kama mtasema wanafunzi wangu wamekula bila kunawa mikono, sasa mbona na nyinyi huihalifu, Huenda kinyume cha amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Sasa hilo neno kijiswali limetoka wapi? Na kabisa huyo ndugu alikuwa ni mwimbaji mwanamume ambaye alikuwa anaimba kwa kwaya. Hakubarikiwa ndoa yake hiyo. Alirudishwa kabisa nyumbani. Kwa sababu gani? Yawezekana walienda wakacheki, wakachunguza kwa ile kichwa ya mke wake, wakakutana kuna dawa ambayo ni produit, ameregeza nywele. Hiyo ndoa haikubarikiwa. Hiyo ndoa ilirudishwa. Na nyingine ikaja ikawa kama vile ni amri sasa imekwisha kutolewa. Baada sasa ya kunyamazia hapo, ikaonekana kwamba yule ambaye mwenye cheo wakati mmoja tu anaongea kabisa kwa kejeli, ati mimi kabisa nimepata bahati, mke wangu alipendeza kwa harusi, akawekesha mambo akawekwa vizuri kwenye kichwa chake, lakini hawa wengine ambao wanakuja nyuma ni mambo ambayo ni ajabu tu. Basi niachie hapo. Ilikuwa tu ni kama vile kuweza kuleta kushuhudia kama vile haya ambayo tumeyasoma na yanayotendeka makanisani na kwenye mafamilia. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 23 1 hadi 4. Mathayo Mtakatifu 23 23 1 hadi 4. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. 4. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Amen. Mungu atuhurumie sana. Watu kama na hawa huwa wanapenda sana kujionyesha wao ni watakatifu, ni wao ambao yani hawana uchafu wala ufisadi wala mawaa yoyote. Wanapenda kabisa kuheshimiwa kimaajabu. Wanapenda heshima za kupita kiwango. Sasa watu kama na hawa ni watu ambao wana mavyeo vyao katika makanisa. Ni watu wakisema neno kanisani linashika nafasi kubwa. Aseme hawa watu sasa ndo ambao Yesu amezungumzia. Aseme wanakuwaga wanafunga tu mafurushi mafurushi, kisha sasa wanafunga tu mizigo mizito, wanatwisha wengine katika mabega yao, lakini wao sasa hawawezi hata kuchukua kwenye kidole chao. Hawawezi kuigusa kwenye kidole chao, lakini wanajua kufungia wengine mizigo mizito na wanawatwisha kwenye nini? Kwenye mabega yao. Bebeni nyinyi, chukueni nyinyi. Yaani wao ni watakatifu, yaani wao hawana uovu wowote. Wao wamekwisha kumaliza. Hiyo wana wa Mungu tuiangalie ili isije ikasababisha tunakosa ufalme wa Mungu. Wanataka wasalimiwe na adabu za kimaajabu. Lakini neno la Mungu linatuambia seme sisi ni wandugu. Yaani doktrine zetu zimetuambia, zimetufundisha kama ni pastor hauwezi kumuita ndugu. Hiyo ni ukosefu wa heshima. Huwezi kumuita baba fulani. Yaani ni mchungaji, ni reverend, ni bishop, kama ni bishop, kama ni doctor, umuite vile vile. Yaani wanapenda kupewa, ukishuka huku chini. Ndivyo yanasema. Aseme hao watu wanapenda viti vya mbele, wanapenda kusifiwa, wanapenda kuwekwa mbele kwa mbele. Yaani wanapenda kuitwa majina ya ajabu ajabu. Lakini wao hawawezi kugusa katika maagizo haya yote, hawapendi kugusa kwenye kidole chao, lakini wanapenda watwike wengine. Mwanamke ni wa kusikiliza, mwanamke ni wa yani ni kama vile hawa wenzetu ambao ni wana dhehebu zao wanatii kwamba mwanamke asiongee kanisani, utakutana yani kila kitu kibaya ni mwanamke anakibeba, kila kitu anamtusha, yani kila kitu, kana kwamba wao wamekwisha kufika mbinguni, wanaishi mbinguni. Hasha kabisa, mwana wa Mungu, usidanganywe. Huu mwili huu una tamaa zake. Kwanza huu mwili ndiye adui wa kwanza wa mwanadamu. Unataka yani usiguswe. Wa kwanza, adui wa kwanza wa mwanadamu ni mwili. Kujipenda, kujimimi, huu mwili. Adui wa pili ndiye shetani. Kwanza tunaanza kujifungia fungia, kwanza tunafungia wengine mafurushi Mazito wajitwike wao. Mungu atusaidie sana na Mungu atuhurumie, ili kwamba tusionekane kwamba tumekuwa kama vile watu ambao tunajimimi, tunajipenda zaidi. Yaani tusifurahishe watu tu, bali tumfurahishe Mungu kwanza. Na haya ndiyo yako yanaleta mambo ambayo yanaonekana kama vile changamoto kubwa katika wanandoa, na huku wanandoa wakipata changamoto kanisa linaharibika. Ndoa zikijengwa vizuri na kanisa linasimama imara, kwa sababu neno la Mungu linasema mtu asipojua kusimamia nyumba yake vizuri itakuwa vigumu kusimamia kanisa la Mungu. So unasikia kwamba kanisa linatoka wapi? Nyumbani, kwenye nyumba, kwenye fuaye, kwenye familia. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tujue kurekebisha ujenzi wa nyumba zetu tunapokuwa kwa mwanzo, ili kwamba kanisa la Mungu lisije likapatwa na ajali ya maanguko ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Tutasoma Mithali. Mithali inasema hivi. Mithali 5:18. Mithali 5:18 inazungumzia hivi. Mithali 5:18 inasema hivi. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Amin. Aseme chemchemi yako uifurahie, ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Haya ni mambo ambayo yamegeuzwa kimaadili sasa. Kuliko umfurahie, imegeuzwa ni umvumilie. Lakini Biblia inazungumza umfurahie ule mke wa ujana wako. Kusiwe mambo ya uzinzi, kusiwe mambo ya kuchanganya changanya katika ndoa ya wana wa Mungu. Yaani uwe na mume mmoja, uwe na mke mmoja. Ndio maana ati uifurahie chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Mungu atusaidie sana, ili kwamba tuache kuingiza changamoto katika wanandoa. Yaani tukianza kuingiza mambo mageni katika ndoa, kanisa litakuwa limevamiwa. Shetani haitampatia kazi kuvamia kanisa. Ikiwa kama anaweza kufilisi ndoa, yani itakuwa rahisi kuingia kanisani na kuweza kuharibu kanisa. Ikiwa kama kanisa linaanzia nyumbani, kwa nini wana wa Mungu tusikeshe, tusikengeuke, tusiwe werevu wa kujua kwamba hapa kumbe inatubidi kufanya kazi ngumu zaidi, aidha wachungaji kujua zaidi kukesha kwa ajili ya haya mambo. Maana ni wao wanapangilia huu mpangilio wa kushauri wa vijana wanapoenda kuingia katika hali ya kuishi pamoja. Tusirizishe watu, asha. Tusirizishe watu, kama vile tukikumbuka namna Pilato alivyowaridhisha watu kwa ajili ya kutaka kwamba asipoteze urafiki wake na mwenzake ambaye ni Kaisari, akaenda kumtoa Yesu.
Huku mkewe amesha kumwambia, mimi kwa habari za huyu mtu Yesu nimeonyeshwa kwamba hana kosa lolote, lakini kwa sababu ya kufurahisha watu alimtoa Yesu. Hakusimama na kusema ukweli. Kumbe watumishi wa Mungu tuwe, yani tumewekwa wakfu na Mungu ili tuwe vinywa vya Mungu kusema ukweli. Yesu alipigwa fimbo, Yesu alitemewa mate, lakini hakuna kwenye alienda kinyume na neno la Mungu. Hata kama walimletea walimletea doktrine za dini zao walimletea mamila zao asizigeuza asizibadili, lakini alisimama imara na neno la Mungu. Na sisi wana wa Mungu tusimame kwa kulitetea neno la Mungu. Tusipolitetea neno la Mungu sasa kwa mambo haya ya kanisani, sisi kwa sisi, sasa ikija sasa uanze kukatwa, unasimamiwa na upanga kwamba utetee ukweli wa Mungu, utetee neno la Mungu, utasimama mwana wa Mungu? Hilo ni swali. Utasimama? Kumbe mtu wa Mungu, Mungu atusaidie sana ili kwamba tujue kuzifurahia ndoa zetu za ujanani, ndoa zisiwe kama vile ni jehanamu. Leo ndoa nyingi zimeonekana kama vile ni jehanamu. Leo vitisho vinakuja hata kwa wale wenye hawajaoa wala kuolewa. Yaani anaenda kabisa anajifunga manake mwanamke ndio anaendaga kuteseka. Mwanamke ndio anaenda kuwa kama vile mfungwa, mtumwa. Lakini hakuna mahali neno la Mungu linasema kwamba huyu atakuwa mtumwa wa mwingine, bali tuifurahie ndoa zetu za ujanani. Wana wa Mungu, tusiibiwe zamu na shetani kwa kuhusu hili neno la ndoa. Lakini neno la Mungu limetuambia katika Mithali ya mstari wa sura ya 5:18 kwamba tuifurahie ndoa yetu, tufurahie, tumfurahie, ufurahie wewe mume, ufurahie mke wa ujanani. Mungu atusaidie ili kwamba ndoa zetu zisiwe kero, ili zisije zikawa kama vile kaburi au jehanamu. Muhimize mke wako, muhimize mume wako, mpendane nyinyi kwa nyinyi kama vile maneno ya Mungu yanazungumza. Lakini inaonekana mwanamke ndio wa kubembeleza zaidi mwanamume, kana kwamba yani wanashikamana tu na lile neno ati kwamba aliumbwa kwa ajili ya mumewe. Ndiyo, ni kweli, lakini sasa mbona tunayaacha maneno mengine ambayo yamesema kwamba hakuna mwanamume asiyezaliwa na mwanamke, ya kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Mungu atusaidie. Hayo yote tunayapuuzia, lakini usisahau kujua kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba ule mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Tusichangilie na kusema okay, hiyo kabisa uko right hapo kabisa, umezungumza vizuri. Lakini kumbuka Nabali naye alikuwa ni mwanamume mpumbavu, ndivyo Biblia inazungumza. Lakini ikiwa kama kuna wanawake wajinga ambao kwa mikono wanaweza kubomoa nyumba zao, lakini kumbuka Nabali naye alionekana ni mume alikuwa mpumbavu. Kumbe ambalo linaweza kumpata mwanamke linaweza likampata pia mwanamume, kwa sababu wote wameumbwa kwa sura moja ya mtu aitwaye Mungu. Kwa Mungu sio mtu, kwa Mungu mtakatifu. Pardo sana pale. Mume wa Abigaili alitaka kuuisha jamaa nzima, alitaka kuuisha mtaa mzima, lakini hekima za Abigaili alifanyaje? Aliokoa. Alikwenda kuanguka kwa miguu ya Daudi, akamuomba msamaha huku ameelewa upumbavu wa mumewe, lakini akawa mwanamke mwenye akili. Je, pale hakujenga kama mwanamke? Je, pale hakuokoa? Aliokoa. Na ndipo Daudi akamfurahia yule mwanamke. Wakati Nabali alikufa, neno la Mungu linazungumza, Mungu aliamuru kitu ambacho kilimuua Nabali. Ukisoma utashangaa sana, utamshangaa Mungu. Mungu hana upendeleo wanadamu. Wanadamu ndio wana upendeleo, lakini Mungu hana upendeleo.
Mungu ni wa watu wote wenye mwili. Mungu haegamii kwa huu upande tu. Sasa ikiwa kama utamtii mume wako mwanamke, je, atakwambia kila jambo na ulifanye? Atakwambia uende kuroga na uroge? Hapana. Unapaswa kumheshimu na kumwachia Mungu nafasi yake. Usije ukamwona kama vile mwanaume unaanza kutamani kumwabudu ili uonekane kwamba unamheshimu. Ndiyo, heshima ni nzuri, lakini umpe nafasi yake na uachie Mungu nafasi yake. Leo kuna wababa ambao wanatamani kwamba wangeabudiwa na wake zao. Kivipi? Hawawezi kusema kwa kinywa kwamba mke wangu ni abudu, lakini kimatendo, kimatumizi, anaonyesha, anataka kuonyesha kwamba anataka aabudiwe na yule mwanamke. Angalia namna Mungu aliweza kusema wakati mmoja, aseme angalia, wababa wanataka kuni overtake. Yani wababa wanataka kukamata nafasi ya Mungu, waijitwike wao. Sasa nikashangala, hili ni neno gani Mungu wangu? Yani wameona kama wao ni watakatifu, wanawake ndio wenye dhambi. Angalia mahali mwanadamu anafikia. Angalia jinsi Mungu anavyotutazama wanawake na wanaume. Ikiwa kama Mungu naye hapendi wa kumnyang'anya sifa zake, hapendi praise zake tuzipatie mtu mwingine, baba tulia, ili mke wako akuheshimu na aachie Mungu nafasi nyingine ya kumheshimu na kumtukuza. Tumpraise Mungu peke yake. Lakini ukimuovertake Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu, hataki sifa zake tuzipatie mwanadamu. Lakini mama muheshimu mume, baba mpende mke. Hilo ni amri, hata pasteri aje apangue kanisa, doktrini, yani mila zifa, yani hilo hakuna wa kubandua. Mungu amekwisha kulipigia muhuri papo, hakuna wa kubandua. Ukibandua hayo ni yako. Lakini kimatendo kuko wengi walisha yabandua. Wanataka waabudiwe, wanataka wasifiwe, eti wao ndio waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Yes. Lakini kuna lingine neno ambalo na wewe linakungoja hapo, ili kwamba ulijibu, ili kwamba ulitendee vitendo. Mungu atusaidie sana, na Mungu azidi kututia nguvu, ili kwamba tusije tukamuovertake Mungu, tusije tukavuka mstari wa neema, tusije tukataka na kutamani kwamba tuende juu ya Mungu. Sisi sote tukifika mbele za Mungu tunatoa saluti, tunaheshimu. Awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, awe ni mtoto, sisi sote mbele za Mungu tunanyenyekea. Kanisa ndilo lilianza kumpenda Kristo au kumtii Kristo? Hilo ni swali. Hasha. Bwana Yesu ndiye alianza kwanza kulipenda kanisa. Hiyo ni jukumu ambalo mwanamume amepewa, kumpenda. Mtu akimpenda mwenzie, aseme upendo hautakabali mabaya, upendo huvumilia, upendo ni tunda kubwa kubwa wa Baba ambalo mmepewa. Upendo haukosi kuwa na heshima, upendo hauhesabu mabaya. Upendo huu ambao mmepewa wanaume ni jambo kubwa nene sana. Kumbe tukeshe sote, kila mtu kwa zamu ambayo amepewa na Mungu aikesheye, ili tukaweze kuingia wote paradiso. Baba, utaulizwa kama haukumpenda mke wako vizuri inavyostahili, utaulizwa na wewe. Mama, usipomtii mume wako kama vile Biblia inatuambia, utaulizwa, tutaulizwa na sisi. Lakini jamani, tusaidizane wana wa Mungu, ili kwamba tusifanyishe upande mmoja uweze kufeli, uweze kushindwa, ili huu uinuliwe, uinuke, ili kwamba kuna mtu anaweza kukosesha. Kama hawa Mafarisayo walikuwa wanamuuliza Yesu, si kutaka kumkosesha, lakini Yesu alishinda ni kwa sababu alikuwa Mungu. Walimtokea wakajigamba pembeni, wakamwendea, wakamuuliza, aseme, je Bwana, Tunakuona kabisa wewe ni mwalimu mwenye akili kubwa. Sasa Bwana, je, sasa tunaweza kuruhusiwa kwamba tutoe kodi? Tutoe kodi? Unasikia hilo swali? Ilikuwa ni mitego walimtega Yesu ili wasikie namna atakavyozungumza. Jamani, kwa hii dunia tunaishi katika mitego mbalimbali, aidha kanisani, aidha kwa ulimwengu. Wakamtega Yesu, wakamuuliza ni vizuri kutoa kodi? Kwa sababu Yesu alikuwa Mungu, akajua, akatambua hisia zao, unafiki wao. Jamani, ni vigumu kuishi na mtu mnafiki. Mtu ni mnafiki ni hatari sana. Ni mtu ana pretend, anajifanya kuwa kama vile jinsi hayuko. Kwa wale ambao wamekwisha kuwahi kuishi na wanafiki, wanaweza kunipatia reason. Yaani mtu mnafiki ni hatari. Yaani anakupiga mkuki, unaumia, unakufa nacho. Kweli anatabasamu. Anatabasamu, wala hana hata dhamiri, wala hana hata kinachomhukumu, wala hana hata kukengeuka kusema, lakini nimemuumiza ndugu yangu, acha nijinyenyekeze. Mtu mnafiki ni mtu hatari. Nimewahi kukaa na mtu mnafiki. Hakika mtu mnafiki ni mtego mkubwa, ni mzigo mzito, ni uchungu na maumivu. Yaani yeye anaonekana ni mtakatifu, lakini ni mzigo kwako. Mizigo anayokutuisha ni kama hayo ambayo Biblia inasema. Watu wanafiki ndivyo walivyo. Yaani wanataka waonekane watakatifu, waonekane kwa vitu vya mbele, waonekane wao yani hawana dhambi, yani wanaonekana wataratibu, wastaarabu, lakini wanafiki wanatuisha wengine mizigo mizito. Mungu atusaidie tusiwe wanafiki, tusitamani unafiki, maana unafiki Biblia inaukataa. Eti wanafiki wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Mtu mnafiki ni hatari sana, ni moto wa kuotea mbali. Yaani anafanya kitu na wazia ndivyo yalivyo moyoni, kumbe ni uongo mtupu mtupu. Yaani atajinyenyekeza, atatembea na Biblia kubwa mikononi, atatembea hatua moja moja, unawazia huyu ndiye anakwenda mbinguni na miguu. Kumbe ndiyo sasa Ibilisi. Kumbe ni sumu imejaa ndani yake ya kuumiza watu wengine, ya kuumiza mioyo mingine, yaani mtu mnafiki anaweza kutuma usipige hatua katika kazi za Mungu. Anaweza kusababisha yaani Mungu atusaidie, Mungu atusamehe. Na wale wale wanafiki wamo kanisani, wamo kwenye mabaraza, wamo yani wenye wamekaa kwenye utumishi, wakipiga sasa kondoo mishale. Unataka kuinuka na karama, Mungu anakuinua kwa karama fulani, yaani anasikia kama vile hapo ndo anakupiga mkuki, unajisikia sitarudi tena. Lakini anajinyenyekeza, oh ndugu, mbona siku hizi hauonekani kanisani? Mbona siku hizi hautumiki kama munafiki? Ni mtu hatari. Mungu atusaidie, tusamehe wapendwa, tusiwe wanafiki, wala usitamani maisha ya mnafiki. Mungu atusaidie sana. Ukisoma hii habari ambayo Pilato namna aliweza kuwafurahisha watu, utaikutana kwenye Yohana 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Yaani alitaka kuwafurahisha watu. Aonekane kwa watu ni mzuri, yaani aonekane mbele ya watu kabisa ni mtu mstaarabu, lakini uongo mtupu. Mungu atusaidie kweli, Mungu atutie nguvu ili kwamba aweze kutupa ushindi, ili kwamba aweze kutusaidia katika hii safari ya kwenda mbinguni, ili tusishindwe na ujenzi wa ndoa, ili tusishindwe na kujua kulitunza kanisa la Mungu. Bwana tubariki sana, na Bwana aweze kutusaidia kwa maneno haya. Tutakwenda kusoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3 hadi 5. Mwanzo 3 hadi 5. Neno la Mungu linasema hivi.
Sana tutasoma hili neno ambalo linazungumza inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3 hadi Mwanzo sura ya 3 hadi Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 inasema hivi. 3:5, samahani. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa. Kwa maana acha tuachie hapo kwa mstari wa 5 inasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Amen. Mungu atusaidie sana na Mungu aweze kutusamehe. Huu ndio ujanja na werevu ambao nyoka alionekana kuwa nao katika bustani ya Edeni. Akamwendea mwanamke kwa kumshawishi. Haya mashawishi tunakutanana nayo katika hii safari ya kwenda mbinguni kila itwayo leo. Hili neno nalo nimeliambiwa niweze kulisema na kulizungumzia eko kidogo kwa ajili ya kuwakengeusha wana wa Mungu. Ambalo nimeambiwa kwamba niweze kulisema eko ni hili ambalo linaonekana kama vile ni probleme kubwa ambayo iko inaonekana kwa wanandoa. Kama vile tumekwisha kuzungumza, kanisa linajengwa kutokea nyumbani, kutokea kwenye familia. Alafu nikaambiwa kwamba ndoa nyingi ziko zinabomoka. Shetani anapata mlango mkubwa wa kubomoa nyumba, ndoa. Shetani ameingilia wanandoa, amewavuruga, amewakosesha amani, wamoja kujimalizia maisha, wengine kuvurugana, wengine kutokufurahia ndoa, na Biblia imetuambia tuifurahie. Wengine wanasikia kama vile ni afadhali nisingelioa, nisingeliolewa. Yaani kutokufurahia ndoa kunasababisha vifo vingi. Yaani shetani ameingia kwa wanandoa. Sasa nikasikia naambiwa hivi, unaona hili pepo la kubomoa mandoa limeingia, limepata nafasi kubwa. Angalia, Mungu anapotuma intervention ya kuweza kuleta msaada kwa wanandoa, ndoa ambayo imekwisha kuumizwa zaidi. Wengi wanakufa na mapresha, lakini chanzo ni ndoa. Wengi wanachanganyikiwa vichwani, chanzo magumu ya ndoa, changamoto za ndoa. Sasa mtu kama ni Mkristo akiomba anasema, Mungu Baba nisaidie ndoa yangu isianguke, nisaidie Mungu nisije nikafa kwa sababu ya ndoa, Mungu nisaidie. Anamuita Mungu. Tatizo sasa ambalo nimesikia, nimeambiwa, angalia sasa, Mungu akituma ukombozi uje kukomboa ile ndoa ambayo imetatizwa, ile ndoa ambayo imekwisha kuvunjika wala ambayo inakaribia kuanguka. Mungu akituma sasa ukombozi uje kukomboa, aseme shetani anamwambia, angalia, usiniingilie, Hii ni yangu, hii ni mali yangu. Unasikia mwana wa Mungu? Nilisikia nimeumia sana moyoni. Kasema Bwana tusaidie, tusamehe. Aseme Mungu, yani ule mwenye malaika ametumwa akakomboe ile ndoa, anashindwa kukomboa kwa sababu mashtaka yamekuja. Nini ambalo sasa nimesikia limesema sasa, kuanzia huku ujanani kwenye mwanzo wa ndoa hawakurekebisha, wameanza vibaya, wameingilia mambo ya makilitire ya mamila na kuchanganya na vingine vingine. Huyu mwanamke akaja kuona okay, kumbe kama ni hivi, acha na mimi nijisaidie. Kama vile watu wanajisaidiza neno la kusema eti Mungu anasaidia mwenyewe anajisaidia. Hasha, hiyo ni kushindwa. Hakuna mahali Mungu anasema hivyo. Aseme sasa Mungu anapotaka kusaidia kwamba ile ndoa airekipere, aiondoe kwenye ile magumu wala ile hatari, shetani anachongea, anasema hii ni mali yake, hii ni mali ya shetani. Mungu akiangalia sasa, ni mali yako kivipi? Na yeye Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Aseme anakutana kumeyala madawa. Wamama tafadhali, munisamee, munisaidie, sio mnisamee, tusaidiane tafadhali. Kama unajua hii ni kengeusho, Mungu ametukengeusha. Amekengeusha kwa upande wa wababa, kwa upande wa vijana, kwa upande wa wanzandoa, yani amekengeusha na kwa upande wa wamama. Hivi ndivyo, hiki ndicho kipengele cha mwisho nitamalizia iko na njoo kisi nimepangiwa hivi niweze kusema. Aseme hii shtaka ambayo inaletwa na shetani ni hii. Shetani anasema hii ni mali yake. Akisema mali yako kivipi? Anamshota, akija kuangalia anakutana mwanamke amekwisha kuwa na madawa ya kumpea mume wake ili kwamba aweze kumpenda, kwa sababu hakupata ule upendo, amenyimwa upendo kutoka kwa mumewe, akaona acha nijiumbie upendo wa kifeki, na uita ni upendo wa kifeki. Anajiumbia sasa ile madawa eti anamuwekea mume wake ili ampende. Sasa kuliko kumpenda anamgeuza zezeta. Yaani akipanga hiki ni yes, akifanya hiki yes, akisema, yani ule hauko upendo, umempandikiza, ni upendo wa kupandikizwa. Na mti ambao baba hakuupanda utakuja ungolewe, atakuja kuungoa. Sasa wewe umeotesha upendo wa kupandikiza wa kimadawa, hata kwamba mnaweza kuomba mtachoka, kwamba Mungu hana fursa kuja kusaidia ile ndoa ambayo iko kwenye dawa. Sasa mwanamke mwenzangu, leo ninakuja kukushauri, na sio mimi kama vile na mimi nimekwenda kuagizwa niseme neno hili kwa ajili ya kusaidia ndoa zetu, kwamba mwanamke yeyote ambaye anajua kama aliweza kumpa mumewe dawa ya mapenzi, hakika huo nao ni uchawi. Usipotubu yatakuangamiza. Lakini jambo ambalo ni la muhimu nilisikia kwamba niambie watu wa Mungu, wanawake ambao wamegusa hayo madawa ya mapenzi ya kuwapa wanaume, tutubu. Kama unajua uligusa hiyo dawa, iwe kubwa iwe ndogo, ukamlisha, ukathubutu kumlisha tu, ikamate isikamate, utubu, kwa sababu hiyo ukifa hautapata mlango, hautafunguliwa lango la mbingu. Hata kama unaweza kuhubiri, hata kama unaweza kutabiri, hata kama unaweza kufanya miujiza, hata kama yani usipotubu hiyo dhambi, lango la mbingu hauingii ndugu yangu, kwa sababu hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia kwa lango lile, kwa mji ule. Kumbe mama mwenzangu mpendwa, ambaye tunachangia safari ya kwenda mbingu, sitaki ukose lango la mbingu. Na wewe usijikusudie kwa sababu ya aibu, usije ukakosa lango la mbingu. Ukifika huko kwa jehanamu utajutia hili neno ambalo umesikia hakulitubia iko, kwa sababu Mungu ni wa wa wale ambao walio hai. Mungu sio wa wafu. Kwa sababu hii ungali hai mama, ninakusihi kwa pendo la Kristo, tubu hii dhambi ikiwa umeweza kuifanya, ili Bwana aje kuokoa ndoa yako. Eti maombi mengi hayawezi kuokoa hiyo ndoa bila wewe kutoa hivyo vinyago kwenye nyumba yako, bila wewe kutoa hivyo vinyago kwenye roho yako. Hakuna ambayo hata ungefanya mafungo ya masiku makumi ngapi, hayo hayawezi kusaidia. Lakini kitakachosaidia ni toba. Tubu na utupe. Mungu atusaidie na Mungu atuokoe kwa haya ambayo nimewazungumzia. Tafadhali tutubu, tutubu, na hiyo ndiyo dawa tu, na Bwana naye atakuja kutusaidia. Lakini bila kutubu, hiyo dhambi kama umeweza kuifanya bila kutubu, ndugu yangu, hakuna msaada wowote. Bwana tubariki sana kwa haya maneno ambayo tumeyazungumza, ili kwamba yaweze kuleta wokovu ndani yetu na kwa kanisa la Mungu na kwa jamaa zetu. Na lingine ambalo ninakwenda kulisema hapa ambalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu anazungumza hivi. Mathayo mstari wa sura yake ya 4, sura ya 4 mstari wa 4 na kushuka. Naye Yesu naye akajibu kisha naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tukishuka huko tutaangalia namna shetani aliweza kujaribu Bwana Yesu. Hili ndilo neno ambalo nimesikia kwamba tuzungumze tena iko kwa kuweza kukamilisha kipindi hiki. Eti kwamba je, ikiwa kama Yesu alifanya mafungo ya siku 40, siku 40, hakuli hakunywi, shetani akaja kumjaribu Bwana Yesu kwa maandiko. Wewe mwanadamu je? Siku 40 bila kunywa bila kula. Lakini Yesu alipokuwa katika hiyo mafungo, shetani alipata tundu ya kumjaribu Yesu. Na hakumjaribu kupitia mabroshire wala madiksionere, alimjaribu kupitia andiko, kupitia neno la Mungu, kwamba imeandikwa. Na Yesu kwa kumrepondre, kwa kumjibia, Yesu kwa kumjibu shetani, kwa kumshinda, alimshinda kupitia haya maandiko, neno la Mungu. Wote walitumia ni neno la Mungu, lakini shetani alilitumia neno la Mungu kwa udanganyifu. Kuna wengine wanajibebesha neno la Mungu kwa udanganyifu. Kumbe mwana wa Mungu, usiamini kila neno ingawa limetoka kwa Biblia. Anaweza kulitafsiri selo na santima zake, anaweza kulipambanua selo na mawazo yake ya upotovu. Tumekwisha kusoma mistari mingi katika Biblia. Kama ni wewe ni wa kukosolewa, unaweza kukosolewa, na kama utajiweka mbabe basi. Lakini mimi nimekwenda kutimiza haya ambayo nimeambiwa nifikishie kanisa la Mungu, watu wa Mungu. Ati watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wana wa nuru, wana wa Mungu, tutumie maarifa ya Mungu. Tujue kama shetani hakutumia dictionary wala mabroshire mengine wala vitabu, akatumia hili neno kwa kumdanganya mwana wa Mungu.
Kumbe tujue kujilinda. Huyo huyo shetani ndio angali anapiganisha kwa ulimwengu wa leo. Ndio mwenyewe alitaka kumdanganya Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa Mungu, alikwenda kumshinda kwa hili hili neno. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ruhusu jiwe liwe mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu, na alijua ni mwana wa Mungu, amuru mkate ugeuke jiwe. Aseme imeandikwa, ukijitupa chini Bwana atakuagizia malaika zake ili wakuchukue usije ukajikwaa mguu wako. Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani ni mjanja, wana wa Mungu, iweni macho. Shetani anasoma Biblia, anaibadilisha. Wale ambao ni viongozi wakubwa wakisoma, wakipewa uongozi wa kuongoza nchi, wanatumia Biblia, na mahala pengine wanatumia Biblia, lakini angalia, je, imekuja kwa udanganyifu au kwa ukweli? Ikiwa Yesu alimjibu shetani kupitia neno la Mungu na shetani naye akamjibu kwa neno la Mungu, unaona hapo ni vita kali sana, ni vita ambayo ni kali, mwana wa Mungu tuko tunapitia ndani. Mtu anaweza kukuambia Biblia mistari akaisoma, lakini ameongozwa na fikra zake. Jamani, tutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu asije akakudanganya kwamba ujisaidie na Mungu ndipo atakusaidia. Ukiangalia hapa tulisoma kwa mwanzo, ilisema namna gani? Aseme nyoka alikuwa mwerevu, akakuja kumushawishi mwanamke. Mwanamke mwenzangu, usishawishiwe na wanawake wenzako. Usishawishiwe kwa sababu huyu mama ni mwimbaji, kwa sababu huyu mama ni wa kanisani, kwa sababu huyu mtu ni... Usishawishiwe. Shetani haheshimu kimo cha mtu, haheshimu cheo cha mtu, wala dini yake, wala miaka yake. Mheshimu Mungu kwa roho na kweli. Mtii Mungu kwa roho na kweli. Msikilize Roho wa Mungu, ndiye hawezi kutupoteza. Lakini wanadamu, kuna wale ambao wanaweza kutuelekeza vizuri, sio wote wanaweza kutudanganya, na kuna wale ambao wanaweza kutupoteza. Lengo lao wanataka kupretendi waonekana kama ni watu wa Mungu, lakini lengo lao ni kutupotosha, ni kutamani nyumba zetu zibomoke kwa mashawishi yao mabaya. Usimwambie kila mtu, kila mtu usimwambie sekre za nyumba yako. Kila mtu usimwambie probleme zako. Huyo mume sio kaka yako, sio kwamba hamuwezi kukorogana. Kuna jambo ambalo linaweza kupitika mkasahihisha mkamalizia hapo ndani. Kama mtu na ndugu yake wanaweza kukorofishana, sasa huyo mume ambaye mlikutanana ukubwani kwa neema ya Mungu, huyo mke vile vile ambaye mlikutanana ukubwani, kumbe mwana wa Mungu, usipatie kila mtu hisia zako za ndani. Usiambie kila mtu siri zako, usimwambie kila mtu mambo yako ya nyumbani. Hujui anafikiria kukufanyia nini, hujui anatamani wewe uachike wala muachane, lakini atakuhurumia. Sio kila cheko ambalo linaonyesha furaha. Kuna cheko lingine linaonekana ni cheko, lakini anataka kuvute ili kwamba akusogeze karibu, ili aje sasa kukupiga vita vizuri. Mungu atusaidie sana. Mfano mzuri ambao uko hai, ambao ninaweza kuleta kwa ajili ya hawa wamama ambao wanafanya vitu kama na hivyo. Mimi wakati mmoja niliweza kukutanana na jaribu hilo. Sio limoja, ni kama turu ngapi. Ninalishuhudia hivi kwa sababu nasikia niko na confidence. Niko na confidence kabisa ya kusema haya mambo yaliweza kunipata yakanifikia. Hata mwenzangu ambaye tunaishi naye niliweza kumhadisia historia hii. Ndio maana sina hofu ya kulizungumza hili kwa ajili ya kukengeusha wamama, kwa ajili ya kukengeusha ndugu zangu ambao tunachangia safari ya kwenda mbinguni. Mtu ambaye sikumuwazia hata kidogo. Mtu huyu alikuwa kabisa ni mstaarabu, yani ni mpole, ni mtaratibu, yani huwa hazungumzi zungumzi, hatembei tembei. Lakini cha ajabu, Wakati sasa tunaandaa safari, nikaona ule mtu anakuja ananijia. Tena ni mwimbaji mwenzangu, ni Mkristo mwenzangu ambaye sikuwazia kama anaweza kuwa anajua mambo machafu kama na haya. Akaja kuniambia, oh mama, ninakupenda sana, ninakufurahia sana, lakini kabisa ninataka nikusaidie. Nikasema oh, anataka kunisaidia na nilikuwa naandaa hizi safari za kuja nje ya Afrika, Ulaya. Anataka kunisaidia, na yeye alikuwa katika ile ile hatua ya kuja huku huku Ulaya. Mwanamke mwenzangu akaniambia, huyo mama, oh, nilitaka kukusaidia kabisa, tulikaa tukazungumza na wenzangu, tukaona kweli wewe hauna grupe yoyote. Unasikia, waimbaji, watumishi wa Mungu. Juu mwimbaji naye ni mtumishi wa Mungu, anasimama na preshe neno la Mungu pale kupitia nyimbo. Lakini akaja kwamba anisaidie. Kwa kunisaidia kwake akaniambia kwamba amenionea huruma. Akaniambia mambo mengi mengi pale, akamchafua mwenzangu, akasema mambo mengi sana kunionyesha kwamba ananihurumia, kwamba unaweza kuteseka, naona mume wako bla bla bla, mambo kadha wa kadha kaongea pale. Nikamsikiliza, nikawazia labda analeta kamchango fulani, uliacha mwiko, ununue na mwiko kule, mwiko unahitajika. Uliacha, usiache kimamio, labda kule kwenye tunaenda kwa nchi za Ulaya kunahitajika kimamio. Kumbe mambo mengine mengine. Alikuja kuniambia katoboa sana. Kamwambia uwe huru kusema. Mama, uwe huru kabisa kusema, yani ujisikie huru. Akasema sasa tumeongea kwenye grupe zetu, tukakutana wewe hauna grupe. Tukasema mbona fulani yeye hana grupe, labda iko grupe yenu. Wakaulizana, mimi siko kule. Wenzao wakawambia hakuna, haiko kwa hii grupe yetu. Unasikia wa mama, unasikia shetani jinsi anavyoteka wana wa Mungu, anawateka nyara, lakini wanajifariji, nimejisaidia, huyu mume asinitesa, asinidharau, asinionee, anipende. Baada ya hapo mwanamke alionekana na mashawishi yake, akaniambia hivi, tukasikia kwamba hauko kwenye lile lingine grupe, tukasema yo, amejifungania tu kwa hili kanisa tu la Baba Joy, hajui vyenyewe wengine wanafanya yo. Yaani anawazia tu ni Mungu, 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 Mungu tu ndio atamjengea, ndio atafanya kila kitu. Hapana, ni kukomala. Akaniita kabisa akasema, mama, yani mama kwa kabisa ni kukomala. Ndio kama ananizidi miaka lakini hanizidi zaidi. Hanizidi zaidi. Lakini nilisikia kumshangaa. Nikasikia kuogopa watu. Sasa niliona tunatembea pamoja kwa kazi ya Mungu. Kumbe yeye ana njia zake za mikato. Ndio maana usiamini kila mtu. Yule mwanamke akaongea maneno ambayo mimi sielewi. Akaona kwamba siyaelewa. Akasema sasa, nikamuuliza grupe za nini? Akaniambia sasa kwa uwazi. Nikamwambia unaniambia kwa fumbo sielewi. Akaona kwamba sielewi. Akaweka wazi. Alipoweka wazi, akaniambia wenzenu kwa kwenda huko, tuko tunajiandaa kwenda sisi wote kwa hiyo safari ya Ulaya, lakini wenzenu akataja wengine, yeye hakujitaja, lakini alisema kwamba wako na grupe zao. Sasa walikuja kucheki kwenye grupe simo. Sasa kwamba kuna vitu ambavyo unajisaidia. Si unaona hawa wanaume hawatupendi, wanatusumbua, wanatutesa. Wanaume hawa yani hawana, yani hawana nani tabia ya kuonekana kwamba wanaweza kututhamini, watuonyeshe upendo. Wanatuintimidate tuwatii, lakini wao hatuonyeshi upendo. Unasikia anajikamatisha hilo. Inaweza kuwa kweli hakupata upendo wa dhati ikamsukuma, lakini hiyo sio kwamba ataenda kuonyesha Mungu kwamba nimeshindwa kwa sababu hakunionyesha upendo. Kama hakuonyesha upendo, shikamana na Mungu wako. Uko na mwanaume mkubwa ambaye ni Yesu, ambaye anakupenda, upendo ambao hauna mwisho.
Hata kaburini Bwana Yesu anakukutana na kuonyesha upendo. Mahali wandugu wamekutupa, wamekuacha, yeye Yesu hatakuacha. Aseme atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Sio atakayebarikiwa hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mungu atusaidie sana, tujue kumtangaza Kristo, tusimkufie haya Kristo wetu aliyetufia, maana naye angetuonea aibu sisi ambao tulikuwa ni wanyonge wachafu, asingelitufia. Kumbe na sisi tusimuonee aibu, tumtangaze na wengine wamjue. Hata kama watatucheka, watudharau, lakini watajua huyu ni mtu tofauti na jinsi tuliwazia, ni mtu wa tofauti na sisi. Huyo mwanamke akaniambia kabisa maneno ambayo akakuja kuyapambanua vizuri, nikasema oh, usimufuate kila aitaye, ungeweza kupoteza roho yako. Aliponiambia akanifasiria vizuri ya kwamba wenzenu, hizo grupe nimekuambia zimejifunga pamoja na kuweza kupata dawa ya kwenda kuwawekea waume zao. Mazingira ya huko hatuyajui, na tunaenda kuwalisha kwanza hapa, na ndipo tunapanda tunaenda tena kuwalisha vitu kama hivyo. Nikakumbuka habari ya mama yake ya Yusufu alipotoka kwa nchi yake akaja ameiba miungu ya baba yake akaikalia. Unaona shetani mjanja. Wakati wako safarini, baba yake alipotazama akakutana miungu yake haienei. Alimfuata mkwe wake kwenye safari akamkuta. Alipomkuta njiani, mkwe wake hakukuwa anajua kinachoendelea, mke mwenzie naye hakukuwa anajua kinachoendelea, lakini yule mama alikuwa anajua kwa roho yake, hakika nimekamata miungu ya baba. Mume wake akajitanguliza mbele akasema, yani ucheki kila kilicho chetu. Akatoa na viapo hapo ambavyo akikutana kabisa hiyo miungu yake afanye kisa nataka. Kumbe asijue amesafiri na mke ambaye anakuja na miungu ya kigeni. Lakini neno la Mungu liko wazi, halikuficha jambo lolote. Ndio maana tusifiche na sisi wana wa Mungu tuyaongee kwa uwazi ili tuokoe roho za wengi. Yule mwanamke alikaa kwenye punda kwamba hawezi kushuka, eti yeye iko kwenye siku zake, eti iko kwenye siku za wamama. Unasikia dhambi inakomaa, inazaa nyingine. Ameshafanya ile dhambi ya kuficha miungu, inakomaa, inazala uongo. Akamdanganya babaye kwamba yuko kwenye siku zake, yeye hawezi kusimama, kumbe anaikalia miungu. Angalia sasa kilichompata. Alifia wapi? Alifia njiani kwa kujifungua Benjamin. Ndio wakati aliweza kufariki yule mwanamke. Nikajua hapa kumbe ile dhambi ya tangu kwa mama yake ya Yusufu sasa imekuja mpaka kwa kizazi hiki. Mungu tusamehe, Mungu aturehemu wapendwa. Unasikia mwanamke alinihadisia, akanitajia watu, hakuna mpagani, wote walikuwa ni wakanisani. Sasa yeye akiwa ananitajia ili aniconvince, aniaminishe, anikubalishe, nijue kwamba ikiwa kama huyu naye alichukua na ni mke wa mtumishi na ni mtumishi, kumbe mimi sasa. Unaona ujanja wa shetani. Acha niwataje hawa ili nimu convince huyu. Haujui kitu ambacho nilenga kuangusha ndani yangu. Mwanamke alifanyaje? Alinishawishi akasema wenzake, ndipo akakuja kusema hatuendi kichwa kichwa Ulaya. Sasa nikasema mbona kuna watu ambao walimwangiwa mandazi kwenye airport. Sasa hivyo mnavipitisha namna gani? Nasema hakuna shida, wanaweza kuonyesha namna ya kuvifanya, wengine wanaendaga navyo. Unasikia ujanja wa shetani. Sasa bila kuogopa kama ukifanya ajali kwenye ndege, usafiri wa kila usafiri shetani anautega bila Mungu kutanda mkono wake. Sasa ukifa na kile kiirizi kama ni kumfuko wa kilota, kama ni kumfuko wa jipe, Unaenda jehanamu mara moja kwa sababu ya dawa ya kumfunga mwanaume. Eti akupende, akupende kitu gani? Jibu ambalo nilimpatia nikamwambia, mama, nimesikia ambayo umeyazungumza. Mimi huyu mwanamume aliponioa sikumtilia dawa, alikuja mwenyewe mwenyewe mwenyewe, alikuja mwenyewe. Kwa hiyo sasa ikiwa alikuja mwenyewe bila dawa, kwa nini nije nimwekee dawa? Akija kufa sasa, hilo dawa likimuua, si unaona nimeua, nitakuwa mchawi. Akasema hapana, eti kwamba kama wanayacheki kama. Nikamupa jibu ambalo labda naweza kusikia hii audio na sijui labda hata isikia, lakini nilimpa jibu sawasawa na swali lake, sawasawa na ongezi lake, sawasawa na akili zake. Nikamwambia mimi nimeokoka, sikuokoka na ushirikina, sikuokoka na kitu cha kujisaidia cha irizi. Nenda zako. Mtu wa hivyo usimpe maneno mengi, nenda zako, huyo ni ibilisi. Tangu ile wakati aliondoka, yani alikuwa akiniona hata njiani, anaona huyu ni adui. Nikajua huyu amenishika adui kwa sababu nimekataa kukamata vinyago vyake, na ninaamini ya kwamba hata nizungumzia vizuri. Huu adui ambayo umenionyesha ni kwa sababu nimekataa kinaganaga, nimekataa, na mbele za Mungu nashuhudia hii ni historia ya kweli niliweza kukutanana nayo. Na mwingine aliweza kunishawishi hivyo tukiwa kwenye tungali wageni wageni tu kwa ujenzi wa nyumba, tungali bahia. Unasikia majaribu ambayo tunakutanana nayo, lakini sio kusema kwamba una amani 100%. Hapana. Lakini jilinde, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ndivyo Biblia inasema. Kama mwenzako ataenda kinyume, usiungamane naye. Kama ule mwanaume atakutia kwenye changamoto, wewe shikamana na Mungu. Mungu ni jaji wa haki. Mungu ni mwamuzi wa haki na kweli. Kama ule mwanamke ataenda kinyume au akuletee changamoto, wewe nenda katika kumtii Mungu na kumuogopa kuliko kwenda kufanya ujinga na upuuzi kama na huo. Yusufu akasema, nimtende Mungu dhambi? Kwa nini nimtende Mungu dhambi? Nimtendeye Mungu, nimtende Mungu dhambi? Siwezi. Na msimamo. Tangu sasa hapo yule mwanamke alienda akiniongea vibaya. Alikuwa akiongea, mara ninasikia akiongea na wengine ambao walitoka Malawi, nawaambia huyo mama ni mshirikana, huyo mama ameshirikana, huyo mama ni mtu wa hivi na hivi, huyo mama ni mtu mbaya, huyo mwanamke ni. Sasa nikajua kuna mtu aliniambia, ati mbona huyu mwanamke anakuongea vibaya na ni mwenzako mtumishi kanisani. Mimi sasa sikuweza kumhadisia, nikaona haya, nikayaelewa tayari. Ni sherti anichafue kwa sababu sikuungana naye kwa vinyago vyake. Ukimshinda mtu atakuwa adui, atakrea uadui. Ukimshinda mwana wa Mungu, na kutakia na wewe ushinde, kama vile na mimi Mungu alinisaidia kushinda hiyo dhambi. Na wewe mwana wa Mungu kukutanana na changamoto hiyo, uishinde kwa jina la Yesu. Huyo mama alizidi kunichafua, akaniongea vibaya, nikajua ambaye ninagombana naye sio yeye, bali ni shetani aliye ndani yake, ambaye nilipinga hila zake alitaka kuniletea. Akiniongea hawezi kuniongea vizuri, na nikajua kwamba huyu hawezi kuniongelea vizuri kwa sababu anajua nitatoboa siri zake, lakini sina muda wa kutoboa hizo siri. Lakini nimeleta huu mfano ulio hai ulionifanyikia eko kwa ajili ya sio kwa ajili ya kumtangaza, hapana, ni kwa ajili ya kukengeusha wamama wengine. Haya ndiyo tunayokumbana nayo. Ndio maana wababa zetu mtusaidie, muwe mnatuonyesha upendo tafadhali, ile tusije tukanaswe. Kama yawezekana mimi ninaweza kukataa, mwingine akanaswa na ule mtego, anashawishiwa, wewe kweli na mimi mume iko nanitesa hivi, kumbe uko na hii, anaweza kunipenda, nipatie. Unaona, unakuwa kama vile wewe ndio umeleta mlango wa kuingiza ushirikina katika nyumba. Kumbe wa mama, Mungu atusaidie na Mungu atulinde, atuokoe na hizo Miungu ambazo tunaletana nazo katika ujenzi. Mfano mwingine ambao niliweza kusikia wakati mmoja katika hizi hizi habari za kanisani, mama mmoja alikuwa binti, akasema huko Afrika, akasema kwamba ule kijana ninampenda, lakini sasa kwa sababu ninampenda sana, akamwambia, lakini hakuniambia mimi. Nasema kweli ni mpenzi wa Mungu. Huyo mwenyewe aliongelewa ndiye aliweza kutuongelea katika hali ya kusema tuende tunashauria wa mama. Sasa akasema huyo dada akamwambia, mimi nitafanya jitihada yangu yote, hata kwa mfumo nitaenda, bora huyu kijana nioe. Unasikia mambo ambayo tunakubana nayo katika ulimwengu huu. Binti yule alienda kwa waganga. Mimi nilikuwa najua kwamba hayo ni ya wanawake, mabinti hawaendi mwa hizo njia. Lakini sio wote, nisichafue wa binti, msinielewe vibaya. Kila mtu na roho yake. Basi huyo binti akasema hivyo, ila ule mtu akaniambia kwamba alipofanya hivyo yule mwanaume alipomuoa, sasa wakaja kuniambia kwamba oh, tunaweza kuwa tunaenda sasa kwa sababu ni mtu mwenye cheo chake, naye tuwe tunamfikia huyu mama, tumshaurie, tumuonyeshe namna ya kutunza ndoa, namna. Nikasema kwa roho yangu, sikuongea kwa kinywa. Nikasema huyu ambaye ameanzana na miungu, nisiende kuopoa na mimi moto wa kigeni. Ndio maana watu walipokuwa wakitumwa kushauria watu ambao wameanguka, walikuwa wanawatuma wawili wawili nyumbani, mwende mumshaurie fulani amerudi nyuma, arudi kanisani. Walikuwa wanawatuma wawili kwa sababu anaweza kwenda juu, yule alishakuwa na nguvu zingine zingine za kishetani, anaweza kumshawishi akamwangusha mzambi. Nikasema mimi huyu ambaye alianza na vinyago siwezi kusema kupata neno la kuongea naye, kwa sababu mimi sijawahi kugusa vinyago. Sasa nitaongea nini? Ile ni unafiki mtupu. Kama atatubu haya nitaweza kuongea. Lakini hayo ndiyo mahusia ambayo Bwana iko nataka tuweze kujirekebisha, wadugu wapendwa, ambao tunaishi kanisani miaka, lakini tunafungwa na asilia za ukoo na asilia za mila na asilia za dini kuliko kufuata asilia za neno la Mungu. Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Na ukisikia ujumbe huu, ukisikia maneno haya yanakugusa, mtu wa Mungu fanya hatua. Usibakize watu wa Mungu wakikuombea ombea, usibakie kwenye magoti huko naomba na huku unajua kweli huyu mume niliweza kumtendea kitu fulani. Piga magoti mbele yake, tengeneza. Tengeneza naye, hata kuua ni mwanadamu kama wewe, naye ana dhambi ambayo ilimshinda, aliweza kushindwa naye akaifanya, au kama hana dhambi, lakini wewe okoa nafsi yako na jehanamu. Mwambie kama atakupiga, kama atakuona wewe ni mpagani, kama atakutusi, kama hata aminia kwamba umetubu na kukiri na kuacha, hiyo sasa itakuwa ni yake. Lakini wewe okoa nafsi yako tafadhali, ili usije ukaenda jehanamu kwa ajili ya hiyo kitu cha kuwekea waume. Basi Mungu atubariki kwa neno hili na kwa haya yote ambayo tumekwenda kujadiliana kwa siku ya leo. Mungu aweze kutubariki na Mungu atukesheye na Mungu atujengee foyer zetu na Mungu atuimarishie watoto wetu wasije wakaenda katika vitendo vibaya. Na mimi nitakupa dawa mwanamke mwenzangu, jambo ambalo lilinisaidia wakati niliona hawa watu wananifuatilia zaidi wa kunionyesha mambo machafu kama hayo ambayo mimi mama yangu hakuweza kuniambia. Jambo ambalo nilikuja kuona la kuwashinda, nisema Mungu unisaidie nisije nikashawishiwa, kwa sababu sio kila siku ambayo mtu nakuwa na nguvu, lakini cha kuweza kunisaidia nisije nikakumbwa na hizi ni pepo chafu. Nikasema Mungu, sitagusaka kitu cha hivi. Mwana wa Mungu huona kitu cha kujisimamia eko. Kama vile mtu anaweza kukataa siwezi kula mavi, na hivyo ndivyo ukatae, sorry, ukatae kuja kugusa vitu vichafu kama na hivyo. Nikasema Mungu, sitawahi kugusa kitu kama na hiki. Ingawa wengine wanagusa, lakini najua neno lako linasema Sodoma na Gomora iliharibika kwa dhambi ya uzinzi, lakini watoto wa Lutu walikuwa mabikira. Kwa nini? Kwa nini kusiwe wa kusimama na kusema mimi sijawahi kugusa hilo dawa la kuwekea wanaume na sitawahi kugusa? Kwa nini? Wana wa Mungu tukengeuke, tusidanganywe na tunadanganyika.
Huu ni ujanja wa shetani, anapuliza puliza mu warafiki zako, mu watu wengine. Na mimi katika hayo ambayo huyo mwanamke alikuwa akinisema, nilijua ya kwamba ni kwa sababu nilikataa, ndio maana anaanza sasa kuniletea ingine vita, ingine mashambulio, ili wajue kwamba mimi ni mubaya. Lakini najua kwenyewe mimi nasimama na Mungu wangu. Ninajua ya kwamba nilimkatalia, ndio maana anaenda sasa kunichafua kwa watu wengine, lakini hawezi kusema kama nikiwa ninamchafua huyu mwanamke ni kwa sababu alinikatalia vitu vyangu. Hawezi kusema hilo, lakini anajikamatisha kitu ambacho anaweza kusema ili anichafue. Lakini lengo lake ni kutaka anichafue kwa sababu nilishinda ile dhambi ambayo ilitaka kuniingiza ndani. Atajikamatisha kitu cha ovyo ovyo cha uongo anichafue, lakini sijali, ninakaza mwendo ili nifikirie ile taji Mungu aliyoniandalia. Niliweza kumwambia Mungu na mimi nitasimama, siwezi kujichafua kwa jambo kama na hilo. Hata kama shetani iko ananitumia wajumbe wake, nione kama ni wa kanisani waniambia bwana fulani anafanya, na mimi ili nifanye. Sikuitwa juu ya fulani, sikuitwa juu mchungaji akianguka na mimi nianguke, mtumishi akianguka na mimi nianguke. Sikuitwa hivyo. Na wewe usiiwe hivyo, mwana wa Mungu. Role model wetu ni Yesu Kristo. Role model wako asiwe ni mwanadamu wala mchungaji, awe yani exemplaire yetu ya mzuri ya mkubwa ni Yesu Kristo tu. Kumbe mwana wa Mungu, usidanganywe ili kwamba usije ukamkosea Mungu. Nilimwambia Mungu nini ya kunifanya nishinde hiyo dhambi, maana ilinifuata sana. Watu wananiambia hey, hivi hivi, fanya hivi, mbona wewe huwe katika mambo kama na haya. Nilimwambia Mungu, mimi nimekataa, sio kwamba nimeishi kwa amani na huyu nyumbani kwangu na mume fwaye ni kujenga, lakini kuna wakati matatizo yanakuja na kuna wakati yanaondoka. Juu hatuishi kama vile wa malaika ili tuseme kwamba tuna amani 100%. Hapana, sio malaika, ni wanadamu, tuko wanadamu. Sasa nikasema Mungu, nakuomba sana, nimeshapigana sana na hili pepo la hawa watu kuja kunitembelea, kuniambia mambo machafu kwenye masikio yangu. Mungu, sitaki nishindwe hata siku moja kwa hili jambo. Kwa sababu gani? Na kuomba Mungu, kwa sababu na mimi ninakutanana na matatizo, lakini ninakataa kufanya uchafu kama na huu, kama vile nani Yusufu naye alikuwa kwenye matatizo akasema, kwa nini yani siwezi nikamtenda Mungu dhambi, nimtende Mungu dhambi namna hii. Nikasema Mungu, kama vile Yusufu alisema hivyo, na mimi nasema Mungu, siwezi nikakutenda dhambi hii, hata niteswe kwa nyumba, hata nitatizwe kwa unyumba wangu, sitakutenda dhambi hii. Na kwa sababu na mimi nimevumilia kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya jina lako, na mimi katika uzao wa tumbo langu asija kainuka mwalikazi, asija kainuka mtu yeyote atakayefanyia mtoto wangu kitu kama na hiki ambacho mimi sikumfanyia mume wangu. Huyo mtu ambaye atamfanyia mwanangu hivyo atapata balaa. Mungu ukamtabadilishe kabisa mtu kama na huyo, yaani ukampatie kabisa pinisio kubwa, kwa sababu mimi nimevumilia, sitaki kujichafua. Uzao wangu nao usije ukachafuliwa. Wamama, angalia kitu cha kufanya kwa ajili ya jamaa lako kesho. Unaweza kumfanyia huyo baba leo. Je, wakifanyia wewe mtoto wako kesho, kutana na kuwa zezeta, unaweza kufurahi? Kitakuumiza, kitakuliza. Na lile ambalo natendea mwenzako hapa hapa unalipwa. Kumbe wamama, tusiwe wepesi wa kusikiliza mafundisho yaliyopotoka. Bwana tusaidie kwa maneno haya ili kwamba tuweze kusimama na kumshuhudia Mungu wetu na kulitetea jina la Kristo, na injili tutaihubiri na Bwana atatusaidia na atakuwa kwa upande wetu. Bwana asifiwe sana kwa haya. Muwe na amani. Shalom, shalom. Amen.